Waislamu na viongozi wenzetu wa dini nyingine, sisi tujue tuna dhamana ya amani katika nchi hii. Tukubali tusikubali, dhamana ya amani tunayo sisi, kwa sababu waumini wote tunao sisi, na sisi ndio tutatengeneza uchochezi ulio bora au uchochezi mbovu. Maanake kuna uchochezi watu wakaimizana kushikana, nenda Chadema. Sisi kama Waislamu hapa nataka niwaambie, hatumchagulii mtu chama. Msikiti huu achaguliwi mtu chama, aende chama chochote, ateue kandidati wake yoyote. Hao mashehe, hao maimamu, naamini na wao wana watu wao wa kuwapigania. Hatumlazimishi mtu, lakini hatuko tayari kuwaruhusu machafuko. Huu ukabaji, tuache habari ya nchi nzima huku kwa Azimio Maputo. Huu ukabaji mdogo tu unafanyika hapo na watoto watoto hapo Maputo, kila mmoja kaamanika. Wengine nakuja kukunong'oneza, shehe, na jambo nije kukwambia nyumbani, sema hapa msikitini, nyosha kidole, tunakabwa. Ataki mtoto wenyewe yule mmoja mjukuu wa Kibasila, yule mmoja mpwawe Mziwanda, yule mwingine mtoto. Kwa mtu anakuja, shehe, wanakabaga pale. Mimi IGP. Ikiwa tunachanganyikiwa na vitoto vidogo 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 havina adabu, tunaviogopa. Sasa hawana chochote, wana viwembe wamezidi na kisu. Ndio tunachanganyikiwa sisi huku Maputo. Hatulali jamani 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 Maputo jamani yala we. Sasa wanakuja wanamume na mitutu wao. Rangi zao wengine wamenuna kama koti la mtulia. Wausi. Anakuja mtu tafikiri malaika motoni hajawahi kucheka toka kupambazuki asubuhi. We na tasbihi yako utatoka? Kama hujatoka na sketi ya mkeo unadhani fulani. Kwa hiyo kuna vitu vingine tuangalie. Tulisema hifdhu nafsi min daruriyati lislam, kumtunza na kulindwa mwanadamu ni katika vitu lazima kwenye dini hii. Lakini usisahau hifdhul mali min daruriyati lislam, kutunza mali za watu ni katika mambo lazima. Hayo mnayoyataka watu mali zao watapoteza. Kwa hiyo haya yote ninayozungumza, utekaji, udini, haya yote ni katika vitu vinakwenda kuvuruga amani ya Tanzania. Msingi madhubuti wa kuyaondoa yote haya ni kushikamana katika amani na upendo na kuhimizana, tuwe wadau bora wa amani katika nchi yetu. Lakini mwisho wa maneno yangu, viongozi wa dini wote Tanzania tushikamane kuiombea nchi yetu, lakini kumuomba Mungu ili suala la utekaji hili Mungu aliondoshe, na ikiwezekana Mungu awafichue watekaji kwa namna moja ama nyingine. Tuombe sana madua, nyie huko makanisani kwenu na nyinyi kwenye misikiti yenu, tuombeni dua Mungu aliondoshe suala hili la utekaji, na ikiwezekana Mwenyezi Mungu awafichue watekaji, lakini sio kutengeneza uchochezi kupitia neno watekaji. Nataka niwaambie kwenye hili la mwisho, na nishasema sana, kuna watu wapo jela, kesi sio zao. Kuna watu wapo jela mabwana, kesi sio zao. Unaweza ukasikia ukaambiwa anahusika Samia, anahusika Mbowe, anahusika sijui, wakataja watu pengine wao hawahusiki. Kama hujui, iombee nchi yako Mungu ili aliondoe. Tusichafue watu, si jambo zuri. Na wale wanaojijua kwamba wao wanahusika na utekaji, tunakuombeni tafadhalini, tutunzieni amani ya nchi yetu, acheni hilo jambo. Tunakuombeni, tunakuombeni. Kila anayejijua yeye anahusika na hili kwa namna moja ama nyingine, tuondoleeni jambo hili katika nchi yetu, tuishi kwa amani. Mwanadamu alindwe, mali zake zilindwe, familia yake ilindwe. Tanzania ni kisiwa cha amani. Tanzania ni kitovu cha amani. Nchi kadhaa zinatolea macho Tanzania kuona hatupigani. Kwa nini sisi wenyewe hatuioni neema hii?
Wa ni'matu la tu'tarafu hatta tazula. Zamani wahenga walisema neema haithaminiwi mpaka iondoke. Mungu atunusuru amani hii, neema hii ya amani isiondoke Tanzania. Lakini wallahi nakwambieni ikiondoka itutajuta. Kuna wazee wanasema mkitaka kulikoroga ngojeni tufe sisi. Sasa nyinyi mnakufa lini? Wapo wazee wanasema hayo. Mkitaka ugomvi ngojeni tufe sisi, mkibaki wenyewe. Nyinyi ndio amufi sasa, kwa sababu kila siku wanazeeka wengine. Kwa hiyo wazee hawatakuisha. Na kama wazee hawaishi, basi tusilikoroge, tuoneeni huruma wazee wetu. Mnavyowaona kutoka majumbani kwao kuja msikitini, namna wanavonyata hivi leo tulikoroge, tunawaweka wapi wazee wetu? Watoto na akina mama, tunakuombeni mnaohusika na utekaji, popote mnapotusikia kupitia media, tafadhalini liacheni hili jambo. Hatuwajui yoyote yule kwa upande wake, kwa sababu tumewasikia. Mimi niliwahi kumsikia Dr. Slaa akitaja watu wanahusika na utekaji, hakutaja serikali. Mimi nimemsikia, nimesoma kitabu cha Dr. Slaa kikithibitisha wameingiza silaha kadhaa kupitia kanisa Katoliki. Wameingiza silaha nyingi hapa bure kupitia bandari, silaha wameziingiza, lakini wagaida wanaitwa nani? Waislamu. Katoliki ndio walikuwa wanaingiza nini hapa? Silaha. Sasa sijui gaidi nani. Sasa mimi nasema wanaohusika mimi siwajui, na nyinyi msiburuzwe. Hakuna hata mtu mmoja anayewajua. Wewe kama unawajua peleka taarifa katika maeneo husika, usituletee shida. Si unawajua, peleka huko katika vyombo vinavyohusika. Na kama huwajui, hata acha shobo. Unakaa katika vijiji vya Alkasisi, wanatuonea nani? Anayekuonea nani? A'daika nafsuka allati baina jambaika. Ondoka na hilo. A'daika nafsuka allati baina jambaika, adui wako mkubwa kulikoni wote ni nafsi yako uliyoibeba. Kwa maana adui wa kwanza ni wewe mwenyewe. Kile kitendo pia cha kuwa wewe unaishi bila kutumia akili, wewe mwenyewe unajifanyia uadui wewe mwenyewe. Si nilisema hapa siku moja, wewe unalipwa mshahara 150,000, ukiupokea siku ya kwanza unatumia 70,000. Sasa wewe timamu, 150,000 siku ya kwanza kupokea mshahara 70,000 unatumia, anakuonea nani? Unataka chipsi kuku, na kuku mwenyewe utaki kidali cha 3,000, unataka kuku mzima wapangaji wenzio wakuone mambo yako mazuri. We bwana we, unakaa katika maeneo ya dini, unaishambulia serikali, unaitukana serikali na nini, alafu ukija kukamatwa Waislamu tusikubali. Wewe si tulishakataa hilo, hiyo maliza mwenyewe. Ukilikoroga kunywa. Tudaini haki, tusiishambulie serikali. Jamani, wenzetu wana silaha hawa, wana kila kitu hao, wana mizinga mingine haijaguswa. Inawezekana watu wengine mji mnapita tu pale. Wapi pale? Jirani za Kiemu pale Sabasaba mbele pale katikati. Mnapita tu mnaenda mnakaa majani majani, mule hawapandi maboga. Nakwambieni mule ndani hawapandi maboga wala hawavuni ming'oko. Mule kuna vyombo. Na mkienda mnaweza mkadhani chuma chakavu unataka ujitwishe. Mizinga hiyo ina usongo. 2009 ililipuka yenyewe pale. Yaani wewe ndio hujawakoroga, hawajagusa wao. Wao hawajalenga ujue siku ile. Yenyewe tu yule mama pale alibeba bata kaacha mwanawe anakimbia na bata. Alafu anakaa mtu mmoja na kikoti chake atakubali we shewe. Alafu ilipolipuka ile tukakaa kidogo. Hivi ilikuwa mwaka uliofuata ule mwishoni. Ukonga nawe kasema na sisi tunajibu mapigo. Ikalipo kiki kiki. Watu kujala we, limelipuka moja limeenda kudondoka jirani kwangu Chamazi kule kila. Kwani nyinyi mlikuwa mjazaliwa? Si juzi tu 2009 na 2010, si juzi ile. Pale haijachokozwa ile.
Kuna nyingine hata mimi sikujui wapi. Kuna sehemu inaitwa sio Makutupula, sio Makotopola huko. Kuna sehemu inaitwa Lugalo, kuna sehemu sio inaitwa wapi. Hiyo yote wapo wao. Yaani bichi yao. Yao nikiona wale wamekuja wale wa kawaida wale shukuru. Aisee babangu sogea huko. Wale noma. Wale tabu kukumi unamalizana nao. Awaisee babangu kama huyo tia kule. Ah, wale hawana shida. Wakija wale sasa. Kwanza wakipita tu wafanya mazoezi matusi. Kila mitusi. Yaani hawajui kwamba tunapita mbele ya watu wazima, mbele ya mashehe, mbele ya wanaporomosha mitu kuonesha kwamba wao wakiliamua lao si mchezo. Sasa lile tangazo ndio yenyewe mtamjawaelewa. Yeah. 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 Wenyewe mjawaona? Mnakaa wapi? Peponi. Alafu ndio muwachokoze wale. Wanaletaga wale wa kawaida wale mgambo wakuja kumwaga vyakula kwanza. Wanamwaga vyakula kipindupindu afu wengine wanakula wao. Wale mgambo wale. Alafu wanakuja wenyewe. Kwa nakuombeni, hebu tuipendeni nchi. Sisi tunaswali. Sisi tunaomba, tufurulize dua. Ya Rabbi ya watekaji Mungu tunakuachia wewe mikononi. Mwenye kuongea kindengereko, kizaramo, kipo, kila mmoja aombe Mungu atuondoshe ili balaa. Sio unatafuta tupigane na nani mjomba? Utaenda kuwachokoza watu ambao hawachokozwagi. Chawa wewe. Kwa hiyo unajua wakati mwingine wanasema man jahila shay'an adahu, mtu kama kitu hakijui anakuwa mpinzani sana wa hicho kitu. Hata mimi hivi kinaweza ikatokea kitu kimoja kimekula bange zake, sijui skanka, sijui ndio nini, kinakuja kunitukana, wala anijui maskini, ananichukulia poa tu, lakini hajui mimi nina mjomba wangu yuko pale, shangazi yangu yuko pale na nini, babu yangu yupo msoma albadili mkuu na bibi yangu kule mtaalamu wa cheketu. Hao wote nikienda kuwashtakia wewe utoki. Wewe umekuja kunivunjia adabu. Sasa mimi naamua kutumia nafasi yangu, naenda kwa mjomba, naenda kwa shangazi, naenda kwa bibi kule ambaye anaogopwa, Nyakilangai huyo, nakwenda kumlalamikia nani? Utaona kidevu kimekaa kwenye dole gumba. Siku na mtu Tandika aliitafuta pale. Bibi anauliza samaki pale, wakamtolea maneno mabaya. Mtu kaitafuta haioni. Bibi kaondoka nayo. Pale Tandika sio, nyinyi mshasahau. Si juzi hata miaka 8 haijafika. Tandika sokoni kwenye samaki wakavu. Mtu alikuwa anaitafuta iko wapi ala we nani yangu, bibi anaondoka huyo. Huo ulikuwa utekaji usio rasmi. Utekaji wa siri. Sasa wakati mwingine unaochokoza watu wajui, unayakoroga, acha kuona macho ya watu. Oh. Alhamdulillah. Jamani, tufanyeni dua. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufanye kuwa wasikivu, atulindie amani ya nchi yetu na wagombea wetu wote wa vyama mbalimbali. Yule ambaye Mungu anamuona anafaa kuchukua nafasi, Mungu atugee huyo. Mbona muitikii? Huyo sio mgombea wangu mimi, yoyote yule ambaye Mungu anamuona anafaa, itikieni amin. Hamtaki. Kwa hiyo nyinyi ndio mnataka katika wale hakuna uchaguzi. Alafu iwe nini hakuna uchaguzi? Ufanyike tu, wakupata apate, wakukosa, na kila mmoja aombe. Lakini pamoja na uchaguzi, chonde chonde amani na utulivu.